عبد ببابك مستغيثا جاء، مستشفعا بك تكشف اللواء. عبد ببابك مستغيثا جاء، مستشفعا بك تكشف اللواء. أقصاه دهر بالشتات مولع، ومعاكس للحر فيما شاء. والآن جاءك يستقيل ذنوبه، وأتاك يمشي خجلة وحياء. يا أيها الباب الذي من أمه نال المراد وأحرز الآلاء. أنت اللجا يا من إذا خطب طما جلته وجهته فصار هباء.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wetu wa kipindi cha Jiongezee Maarifa, tuko kipindi namba 20. Leo tumefika katika uwanja wa kumzungumza Sheikh Abdul Aziz Abdul Ghani Al-Amawi. Ninaye Ustadh Mustafa Iqbal Sameja, nasema karibu, na anaongoza kipindi si mwingine ila ni mimi Hamza Zubair Rijal. Utaona leo kama kuna kitu kigeni hapa, nimezungukwa na vitabu, na tuliopita hatujazungukwa na vitabu, tulikuwa na karatasi tu. Na ukiliona jambo kama hili, Waswahili husema kuna jambo lipi, basi kaa pembeni. Katika utangulizi wangu ambao kidogo nimeuandika ni mrefu, ni kwamba huyu Sheikh Abdulaziz Abdul Ghani Al-Amawi, utauliza vereje lipi alolikosea shekhe huyu, hata kukosa kupewa hadhi anostahiki, amekosa kitu gani? Shekhe huyu amewadiriki wafalme takriban sita, tutawataja, na hawa wote kafanya kazi nao kwa njia mbalimbali, kama ni mwanadiplomasia, msuluhishi, kadhi na kadhalika. Lakini anakosa jambo kwamba hajazungumzwa anavyostahiki, sina hao waliopita wafalme, wala sio katika uwanja uga wa kidunia. Haya ni sawa sawa na wenzake waliopita, kina Albairuni, kina Alkindi, kina Alkhawarizmi, Arrazi. Hawa wamefanya kazi kubwa sana, lakini watu hawajakuwa wanawazungumza mpaka baada ya muda, kama Ibn Haytham amekuja kuzungumzwa hivi majuzi tu, kama miaka miwili akatengenezewa stamp na UNESCO. Sasa sisi katika vipindi vyetu tulikuwa tunakitumia kitabu hichi cha Sheikh Abdullah Saleh Farsi kinaitwa Baadhi ya Wanavyuoni wa Kishafi wa Mashariki ya Afrika, chapa ya kwanza 1944 na ya pili 1972. Sheikh Abdullah tunamnukulu katika ukarasa wa 14. Kwa nini tunamnukulu Sheikh Abdullah katika ukarasa wa 14? Tutaona kitu gani tulichomfanya hivi. Sheikh Abdullah Saleh Farsi katika hichi kitabu chake anasema hivi: Sheikh Muhiddin huyu Sheikh Abdul Aziz, yani Sheikh Muhiddin tushamzungumza Al-Qahtani, huyu Sheikh Abdul Aziz Abdul Ghani na Said Ahmad bin Sumait ndio mabwana watatu ambao wanakaririwa uhodari wa kila mtu. Sunni wanasema kwa umoja wao kuwa hawakuwapo Unguja Msunni wanavyoni zaidi kuliko wao. Lakini Sheikh Abdul Aziz hakushughulika kusomesha sana, ingawa alikuwa akisomesha kidogo. Sentensi hii Sheikh Mustafa tunataka tuifanyie kazi huko mbele. Ni muhimu sana kuifanyia kazi na kuieleza. Anasema, anaendelea kusema Sheikh Abdullah kwamba Abdul Aziz katika kitabu hicho ameelezewa kwa kurasa 3 tu. Sheikh Muhiddin kaelezewa kwa kurasa 14 tu. Al-Habib Ahmad bin Sumait kwa kurasa 10 tu. Sasa anaendelea kuzungumza kuelezea Sheikh Abdullah Saleh Farsa juu ya yote hayo. Huyu bwana ana vitabu chungu nzima kaandika, na hii nukta nayo muhimu, nataka tuifanyie kazi. Lakini vilivyokuja kupatikana ni viwili tu, kimoja mwanawe alikuwa nacho Sheikh Burhani na chengine watu walikuwa. Sasa hapa kuna ukweli gani? Kuna kitabu hichi ambacho wameandika watu mbalimbali na kimehaririwa na Roman Lomer, huyu ni Mjerumani, na Ruger Sisman. Jina la kitabu The Global World of the Swahili Interface of Islam Identity in 19th and 20th Century of East Africa. Kuna mwanamama profesa huyo wa masala ya dini ya Kiislamu, anasomesha Amerika na kiasili ni Norwegian kutoka Norway, anaitwa Profesa Valerie J. Hoffman. Ana waraka wake ameandika kwa jina In His Arab Majesty Service, yeye ametumwa na hao wafalme. The Career of Somali Scholar, huyu ni msomi wa Kisomali and diplomat na mwana wa kidiplomasia in 19th century Zanzibar. Anamzungumzia yeye huyu mwanamama, amemzungumzia kwa undani kabisa Sheikh Abdul Aziz kwa kiasi peji 7 kama hivi, lakini kamfanyia haki kwa kiasi fulani. Yeye amechukua baadhi ya maalumati kwa Sheikh Abdullah katika uandishi wake, lakini anakinzana naye Sheikh Abdullah. Halafu kuna huyu amekitafsiri hichi hichi kitabu cha Sheikh Abdullah, anasema The Shafi Ulama of the East Africa 1830 to 1970 Hagiography Account. Huyu Randall L. Powell ni mtafiti mkubwa sana. Huyu kakutana na Sheikh Abdullah na wamefanyiana mahojiano naye vile vile, kuna pahala anakinzana. Ndio mambo ya watafiti, kwa sababu wewe umesema chako naye katafiti, mbona hapa kidogo naingiwa na mushkil.
Naam.
Sasa tulichokuwa hasa tunataka kukitizama huyu wa shekhe huyu, kitu gani kilichopelekea kuwa ile haki anostahiki kupewa? Maanake sio huko nyuma mpaka hivi leo, mpaka kipindi hichi leo tunakuja kukizungumza, basi kidogo tunataka kumweleza kwa yale anostahiki na kumuona kwamba huyu mtu si wa mchezo, huyu mtu kafanya mengi sana na alichofanyiwa ni kinyume. Kwa hivyo tunataka kumweleza vilivyo na vile vile kueleza yale ambayo nitafanya mimi nikuulize, yaliyojificha, kwa nini asizungumzwe na yalikuwaje? Ustadh, kwanza hii ni utangulizi mdogo tu, na utangulizi huu unaweza ukaleta furaha kwamba alipita mtu akafanya mengi, lakini alifanyiwa watu kumbania. Na haya hatuyasemi sisi, haya tumefanya maraji references kutokana na maandishi haya, kutokana na vitabu vyake yeye mwenyewe. Maanake huyu bwana kaandika sana, kaandika na kuandika, na huwezi kuamini kwa kazi alizozifanya na kuweza kuandika. Na hapa tutadokeza, sijui ustadhi atatuambiaje, atalipata kufungwa huyu bwana juu ya yote haya, akatiwa ndani kufanya kazi yote. Sasa Ustadhi Mustafa, nitaanza na swala langu namba 1, na nitakuomba twende kidogo kidogo, na Kila tutapofika pahala mimi itabidi niingie kati kwa sababu mimi sijamfanyia utafiti, lakini nimemsoma. Wewe umemfanyia utafiti, kuna vitu viwili tofauti, lakini inaweza kwamba kusoma kwangu mimi sijasoma kama gazeti, nilisoma baina ya mistari. Nitaanza kukuuliza, kuna watafiti wengine au wanavyuoni wengine walioandika tarehe ya Sheikh Abdulaziz. Sisi sote tunajua hichi cha Sheikh Abdullah, sawa. Tunapata hii waraka pepa kutokana na kitabu hichi, na halafu kuna hichi ni ndo kitabu hichi hichi, na hichi wewe umeandika kitabu ndo hichi hichi, lakini umekiwekea na sherhe footnotes. Tuanzie hapo, kwa sababu hili ni swala kubwa sana kuweza kulijua kwamba je, kweli huyu alikuwa hajaandikwa au kwamba kuandikwa kwake kuandikwa kiduchu, lugha leo anasema finyu. Tayib, naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nakushukuru Mwalimu Hamza kunikaribisha tena, na kwa hakika watazamaji wetu huenda wakajiuliza imekuwaje hiki ni kipindi cha 20 na vipindi vyetu sasa toka vimeanza inakaribia mwaka. Ndani ya mwaka tumefanya vipindi 20, lakini kila kipindi kinahitaji muda si chini ya mwezi kufanyia kazi.
Tayib,
Na watajiuliza kuwa ilikuwaje leo mukaddima utangulizi ukawa mrefu sana, lakini wataona kwa hii kazi tulioifanya ya utafiti, wataona mengi ambayo yamejificha ambayo yalikuwa yanabidi yazungumzwe.
ndio,
Kwa hiyo swala lako la kwanza kuhusu je, kuna ambaye ameandika habari za Sheikh Abdulaziz asiyekuwepo Sheikh Abdullah?
ndio
Wako walioandika. Kuna wanavyuoni wa Barawa, sababu Sheikh Abdulaziz ni mtu wa Barawa, kazaliwa kule kaja huku baadaye, lakini wakati yuko kule wanavyuoni wakimjua, na wakati yuko hapa amekwenda yeye mwenyewe safari binafsi, lakini pia amepelekwa na dola au ufalme uliokuwa wakati ule kwa kazi tofauti, kwa hiyo akijulikana. Kwa hiyo wako wanavyuoni walioandika kitabu, kuna vitabu viwili vimeandikwa vya habari zake, kitabu kamili kuhusu habari za Sheikh Abdulaziz yeye tu.
wanamzungumza yeye tu.
Kitabu cha kwanza kinaitwa Adnabtul Makki fi Manaqib Al-Sheikh Abdulaziz Al-Amawi. Hichi ni kimeandikwa na mmoja katika wanavyuoni wa Kibarawa, ameandika kitabu hicho ambaye mule kaeleza mambo mengi alikuwa mengi hatuyafahamu sisi, hasa kuhusu maisha yake kule. Na kuna kitabu cha pili kinaitwa Qalaidul Lu'lu wal Marjan fi Manaqib Sheikh Abi Burhan, ambaye ndio Sheikh Abdulaziz Al-Amawi. Hicho ni kitabu kamili, vyote viwili ni vitabu na kila kitabu si chini ya kurasa 50. Kwa hiyo ni kitabu kamili, isipokuwa hakikuchapishwa mpaka leo. Ni vitabu vimeandikwa kwa mkono. Hichi cha pili alioandika ni mwanafunzi wa Sheikh Abdulaziz, kwa hiyo amemdiriki. Kwa hiyo kuna mambo mule ambayo yatakuwa tunayategemea zaidi. Na hichi cha kwanza tulichotaja ni mtu ambaye kaja baadaye, baada ya Sheikh Abdulaziz, lakini kawadiriki wanavyuoni walikuwa ni wanafunzi wake, kapata habari zao na yale aliyoyasikia kutoka kule, lakini mengi ni yale aliyotajiwa na mashehe wakati ule.
Tayib, unazungumza wanafunzi, tutakuja kuzungumza mbele, ila tu katika huu utangulizi nilipoanza kusoma, Sheikh Abdallah anasema huyu bwana hajajitwika akajituama zaidi katika kusomesha, ili moja.
Naam. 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 Naam.
Halafu anazungumza huyu alikuwa na vitabu vingi, lakini na vitabu viwili tu. Hivi liweke ili tunataka nalo tulichambue kwa kina kabisa, kwa kina kabisa.
Naam. Inshallah.
Kwa hivyo Sheikh Abdulaziz na Sheikh Abdallah wamepishana kwa kipindi sana.
Kirefu sana. Naam.
Sasa hapa unashindwa kuelewa Sheikh Abdallah katika utafiti wa kuandika kitabu hichi, ambacho kitabu hichi lao Sheikh Abdallah angekuwa hajakiandika tungekuwa na mapungufu mengi katika hawa mashehe wetu, lakini bado Sheikh Abdallah alikuwa inaonyesha alipata maalumati akakusanya haraka haraka bila utafiti, na humu tutaona mengi kwamba Sheikh Abdallah hajakosea, lakini hajafanya utafiti.
Naam. Naam. Naam.
Twende suala langu la pili.
Huyu bwana anaitwa Sheikh Abdul Aziz Abdul Ghani Al-Amawi. Sawa. Sasa hebu tuanze nasaba yake kamili. Hii nasaba yake. Kwa nini nasaba tunataka kujua? Kwa sababu huyu mtu sasa anakuja kutuchukua na kuishughulisha akili yetu. Sawa. Lakabu yake, na tukisema lakab na kunia yake, kwanza kabla hujafanya kule kusema lolote, nini lakab na nini kunia, alafu ndo uje kulitaja hili jina lake kamili.
Naam.
Abdulaziz. Naam.
Katika lugha ya Kiarabu ni miongoni mwa lugha pana na ni lugha ambayo ina hususia tofauti.
Naam. sana
Ina mambo ambayo inatofautisha lugha zingine. Katika lugha ya Kiarabu kuna jina, kisha kuna kitu kinaitwa laqab. Laqab maana yake jina la utani. Kisha kuna kitu kinaitwa kunia. Hii kunia mara nyingi ni mtu kunasibishwa kwa mtoto wake wa mwanzo au kwa mtoto anayetaka yeye mwenyewe au ananasibishwa na wakubwa zake, ambayo tunasema baba fulani au mama fulani.
Ndio.
Na mara nyingi inakuwa ni mtoto wa kwanza ndio unanasibishwa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam jina lake tunalifahamu, yeye ni Sayyidina Muhammad, lakini ana nini? Anayo kunia ambaye ni Abul Qasim. Na anazo laqab chungu nzima Mtume sallallahu alaihi wasallam, As-Sadiqul Amin na zinginezo. Kwa hiyo Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi vile vile ana jina ambayo tutahitaji nasabu yake, lakini ana laqabu vile vile na ana kunia.
Ndio, sawa.
Tukija kwa upande wa nasabu yake, Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi jina lake ni Abdul Aziz bin Abdul Ghani bin Tahir bin Nur bin Ahmad bin Nur bin Muallim bin Ahmad bin Uthman bin Nur bin Muhammad bin Haj Ali bin Suleiman al-Mashhur bin Suleiman al-Mashhur.
Ndio.
Anaendelea huyo Suleiman Mashhur ni babu yake. Wafahamu bana. Bin Abdurrahman bin Muhammad bin Abdul Malik bin Muhammad bin Abdurrahman bin Al-Hakam bin Hisham bin Abdurrahman al-Dakhil bin Muawiya bin Hisham bin Abdul Malik ibn Marwan. Huyo Abdul Malik bin Marwan ni katika makhalifa wa Bani Umayya. Kutoka hapo sasa inakwenda hapo kutoka Abdul Malik bin Marwan inafikia kwa Umayya ibn Abdi Shams bin Abdi Manafi bin Qusay bin Kilabi bin Murra. Huyu Abdi Manafi aliyotajwa hapa Na Abdi Manafi yule babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Barzanji huo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam jina lake ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manafi. Huyu bwana Abdi Manafi katika watoto wake mmoja alikuwa ni Abdi Shams, na huyu Abdi Shams mtoto wake ni Umayya ambaye ndo ananasibika hawa Banu Umayya wote wananasibika kwa huyu bwana Umayya bin Abdi Shams bin Abdi Manafi. Hiyo ndo nasaba yake. Tukija lakabu yake. Lakabu yake akijulikana zaidi huku pande zetu akijulikana Shamsu Sawahil akiitwa. Na wengine wakimuita Qutbu Sawahil. Utafahamu bana. Hii ndio ilikuwa lakabu yake.
Ndio.
Lakini vile vile kunia yake akijulikana, ambaye hata yeye mwenyewe akiandika mwenyewe ni akiitwa Abu Burhan, baba yake Burhan. Naam, kwa hiyo hii ndo jawabu la swala lako la pili. Itakuwa hapo nimelitimiza hapo.
Unajua hata sisi katika lugha yetu tunayo kunia, tunayo, lakini hatuziti kwa haya majina. Baba fulani, mzee Kipara, maneno kama haya. Sasa tuje na swala jingine.
Naam.
Na hili swala mimi kidogo naliuliza, nataka nipate faida na watazamaji nao wapate faida.
Naam.
Ni swala moja ambalo linaleta mushkila kidogo, nalo ni hivi: unaeleza kuwa ametokana na kabila la Bani Umayya.
Naam.
Sawa?
Naam.
Kabila hili likafika huku ukanda wa kwetu, lilifikaje? Sasa yani huku Afrika Mashariki.
Naam.
Lakini tunakuta kwamba baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukakuweka uongozi wa Khulafa Rashidin, viongozi waongofu hawa, lakini hii ikaja Bani Umayya, Bani Uthmani, ikaja Bani Abbasi.
Naam.
Hebu kwanza tujibu hapa, hii kitu gani?
Mm.
Na huyu ananisabishwa katika Umayya.
Mm.
So hawa nao hao Umayya huku waliingiaje? Tayeb.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza mwenyewe akisema alkhilafatu 30 sana, ukhalifa ni miaka 30. Fama ba'dahu, baada ya hapo ni daula, ni ufalme, sulta.
Hebu hapa hapo kidogo, yani ukhalifa miaka 30.
Naam.
Kwa hivyo hapa tunampata Saidina Abubakar 2, tunampata Saidina Omar 10, tunampata Saidina Uthmani 13 na tunampata Saidina Ali takriban 3 kwa 4.
10, 13.
Kwa hivyo hii hapa tukihesabu tunaipata 30.
Naipata.
Kwa hivyo yeye Mtume akasema sasa ndo kwa maana sasa hapo kidogo inanijia, wengine wanasema tuseme walmuminina walmuminat walmuslimina walmuslimati.
Mm. Mm. Mm.
Hii sisi katika kuomba katika ile khutba ya Ijumaa hawa tunawatukuza kwa sababu yake katuambia kwamba ukhalifa utakuwa katika miaka 30, baada ya hapo unakuja ufalme.
Mm. Mm. Naam. Naam. Ufalme.
Hapa naona hii chai kwa sukari, tuendelee. Tayeb.
Kwa hiyo Saidina Hassan muda wake wa ukhalifa pia ile miezi inaongezwa kule katika miaka 30.
Inaingizwa kule hapa ipatikane 30.
Ili ndio inakamilika hisabu kamili. Kuanzia hapa ukhalifa aliposhika Saidina Muawiya bin Abi Sufyani, kutoka pale sasa ndio ikaanza kitu inaitwa al-Khilafatul Umawiya, au ndio imepatikana utawala wa Bani Umayya.
Bin Abi Sufyan. Wa Bani Umayya. Tayib, tayib.
Umeanzia kwa Saidina Muawiya, ukaenda kwa mtoto wake, ukaendelea humo, na wao utawala wao manake umeanza mwaka 41 Hijri, umeendelea mpaka mwaka 132, ambaye hapo kwa hisabu ni miaka 91.
Yazidi.
Ilipofika mwaka 132 wakapinduliwa.
Lakini hapo asima wameipeleka wapi? Capital city iko wapi?
Haipo tena Madina huko tena, ilikuwa sehemu tofauti, ushafahamu.
Wameipeleka wapi? Lakini haipo Madina.
Haiko Madina tena, kwa sababu Madina bado walibakia watu ambao wakipinga ukhalifa ule mpaka wakati wa Abdul Malik ibn Marwan, huku bado yuko Saidina Abdullah bin Zubairi, akaja akauliwa, mambo yakawa makubwa.
Na ndio
Kwa hiyo wao walihamisha ule ukhalifa wao, wakauondoa pale Madina.
Madina,
Kwa hiyo Madina na Maka walikuwepo bado watu ambao wakiwapinga mpaka mwisho.
ndio.
Kwa hiyo ukhalifa ukaendelea miaka 100, miaka 91. Baada ya miaka 91 tena mwaka 132 ndo wakapinduliwa na Bani al-Abbas, ndio ikaja daula al-Abbasiya. Lakini hapa hapa kuna kipengele ambaye katika babu zake huyu Sheikh Abdul Aziz al-Amawi, kwa sababu Hisham bin Abdul Malik yeye sasa ndo wa mwisho, mtoto wake Hisham bin Abdul Malik ambaye ni Muawiya, ushafahamu bwana, na Abdurrahman Dakhil akaja baada ya hao, wakauhamisha khilafa ya Umawiya, walienda zao Andalus, wakaanzisha daula yao Andalus, na ikaendelea muda, ilikuwepo muda kidogo, ilipata miaka mingi pale, lakini ilikuwa ni sehemu ile tu.
Abdulaziz ndio. Andalus. Yaani wametoka huku walokotoka Maka, wakaipita kaskazini mwa Afrika, wakaikuta mpaka Gibraltar, wakavuka wakaingia Andalus Spain hapo.
Ewa. Aha. Kwa hiyo pale kulikuwa bado kuna utawala wa Bani Umayya ambao ulikuwa ukiendelea na ulirithiwa kwa generation, kwa vizazi vinafika 5 6 viliendelea.
Wengine wanasema 600 years pale.
Ehe. Ehe, unaona sasa iliendelea hiyo Andalus.
Tayib. Tayib.
Lakini kwa umuman baada ya daula ya Bani Umayya ikaja daula ya Bani Abbas ambao wao walianza utawala wao mwaka 132 mpaka 656, takriban miaka 524 wameendesha wao. Baadaye wakadhaifika, mambo yakawa hivi. Waislamu kwa muda ule baadhi ya miaka walikuwa hawana tena khalifa mpaka ilipodhihiri tena daula ya Uthmania.
Hao nani hao?
Hao sasa ndio Waturuki hao ambao walikuwepo upande wa Uturuki wakiishi huko, ikaanzishwa daula ya Uthmania.
Waturuki.
Ushafahamu bwana, ambaye ndo alianzisha huyo akiitwa Uthman bin Artaghul.
Tayib.
Ndio imeanza hapo mwaka 699 mpaka 1342. Takriban miaka 623. Kwa hiyo hii ndo utawala mrefu wa Kiislamu au khalifa mrefu wa Kiislamu, miaka 623 ni daula Uthmania, ambaye hata hawa Sheikh Muhiddin, Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi mpaka Habib Ahmad bin Sumeti, wote hawa wamediriki ukhalifa huo, sababu hata Habib Ahmad alipokwenda Istanbul Uturuki alikuwepo wakati ule mfalme Sultan Abdul Hamid yupo na akampa nishani na akamwekea na mshahara na mambo mengine chungu nzima.
Tayeb.
Mshafahamu? Kwa hiyo wamediriki.
Hawa walimalizikia vipi?
Hawa kwa hakika walimalizika vibaya kwa sababu ya Mwingereza. Mwingereza ni kawaida, hii ni siasa zao, lakini walikuja wakamfunga huyu Sultan Abdul Hamid, akamfunga na mwisho akafa huko amefungwa. Kwa hiyo hapo tena ndio ikawa umekwisha mwisho wa ukhalifa wa Kiislamu, maanake ni mwaka wa kizungu tunasema mwaka 1924, 1924. Hapo tena ukhalifa wa Kiislamu au daula ya Kiislamu ikaisha.
Sasa hapa tunaona kwamba tumetoka Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 30.
Naam.
Miaka 30 ile ilipomalizika, ukaja sasa utawala.
Naam.
Tunawakuta Bani Umayya, tunakwenda nao tunakuta Abasia, tunakwenda nao tunakuta Uthmani.
Naam.
Sasa nataka kuuliza huyu bwana, kama tulivyosema kwamba yeye ametokana na kabila la Bani Umayya.
Naam.
Lakini kwa wakati wake Bani Umayya wameshaangushwa, Bani Abasia wameshaangushwa, Sasa ndo wako Uthmania, Ottoman Empire.
Shangu. Naam.
Ilikuwaje yeye akapata hii kwamba yeye anaunganishwa na Bani Umayya? Ilikuwaje? Swala linatatanisha hili.
Utawala haupo, lakini wahusika wapo, kwa sababu nasaba inaendelea.
Ndio. Tayib. Naam.
Hawakumalizwa kwa kumalizwa wote tena, la, lakini utawala tu ndo uliomalizika.
Tayib.
Yeye mwenyewe Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi, na hii ndo faida ya utafiti. Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi yeye mwenyewe ameeleza kuwa wao kabila lao kufika huku limetokana na baki ya watu waliotumwa na Hisham bin Abdul Malik kuja Afrika.
Tusite hapo kidogo, tusite hapo kidogo, kwa sababu hapa sasa tunaanza kuona jambo jingine kabisa. Inshallah. Tunaendelea, tunasema yeye kwamba ni katokana na Bani Umayya, na hawa walikuwa na kishindo kikubwa sana kusema kwamba waliingia shimali north, kaskazini mwa Afrika, wakaenda zao mpaka Andalus kama ulivyofahamu, lakini wakati wao ndo kule tunapata kina Kazakhstan, Azerbaijan, kule walifika kule, walifika walifanya kazi, lakini vile vile hatutaki kwenda huko kwingine, walifanya kazi. Sasa tutaka kujua, yani sisi tutapenda kuzungumza yale yaliokuwa ndio positive, positive, positive. Sasa huku alikujaje, alafu na yeye akaipata nasaba hii, na kuna jambo geni maanake Alawi ziko lakini Amawi tunapata hapa. Hebu tuzungumze na
Kama alivyosema yeye mwenyewe Sheikh Abdul Aziz katika baadhi ya vitabu vyake kasema kwa kuelezea wao namna gani, ameeleza kuwa wao wametokana na dhuria ya wale aliowatuma Hisham ibn Abdul Malik kuja Afrika. Lakini baada ya kufanya utafiti na kutizama katika masadir tofauti, Hisham ibn Abdul Malik aliyowatuma huku hakuna katika wao hata mmoja Bani Umayya, walikuwa ni watu wa kabila zingine, sio katika Bani Umayya.
Bani Umayya.
Tafiti nilivyoendelea, nikaja nikapata warka ulioandikwa kwa khati ya babu yake Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi ambaye ni Sheikh Tahir bin Nur Al-Amawi. Yeye kasema wao Nasaba yao kaitaja, alafu akasema katika wao babu yao ambaye anaitwa Suleiman al-Mashhur. Huyu bwana alikuwepo Yaman akiishi pahala panaitwa Taiz. Katoka Taiz ndo kaja huku Afrika.
Kaangukia huku.
Yeye ndo alikuja huku akaja Somalia hasa huyu Suleiman al-Mashhuri akaoa hapo na akapata dhuria kubwa kutoka na mtoto wake ambaye anaitwa Haji Ali.
Ndio.
Na ukija kuangalia katika masala ya kinasaba, nasaba za watu wa Somalia wengi, yoyote ambaye alikuwa mtukufu au ni shekhe au mwanachuoni lazima utakuta jina Haji. Hata Shekhe Uwesu anaitwa Haji Uwesu.
Na Haji na.
Unafahamu bwana? Sasa hata ukiangalia nasaba yake Sheikh Abdul Aziz, ikiwa atasema yeye Hisham ibn Abdul Malik aliwatuma kule ni mapema sana wakati ule, bado daula ya Bani Umayya ipo ina nguvu, lakini haikupokelewa kuwa walifika watu Afrika Mashariki. Walifika Afrika lakini sio mashariki.
Yani kaskazini maarufu.
Ewa, naam, huko hawafika.
Tayib.
Lakini huyu Suleiman al-Mashuhuri huyu hakuwa khalifa, hakuwa chochote, alikuwa ni mtu wa kawaida ambaye nasaba yake inaungana na hao kina Hisham ibn Abdul Malik.
Aha.
Yeye ndo katoka Taiz Yaman, akaja zake Somalia, akaoa, akapata dhuria kwa mtoto wake huyu Haji Ali, ndo ametokezea kabila la Amawi wote wametokana hapo. Hayo kayaandika kwa khati yake babu yake Sheikh Abdul Aziz ambaye ni Sheikh Tahir. Lakini vile vile hapa kwa faida tu, hawa kabila lao kwa Somalia, pamoja na kwa wao ni Al-Amawi au ni Bani Umayya, lakini jina lao kule wanatumika sana, kabila lao inaitwa Alul Faqih, kwa sababu katika kabila lake nasaba yake Sheikh Abdul Aziz yeye kama yeye wote ni wanavyuoni, hata huyu babu yake na hata majina yao hawaitwi tu Tahir. Huyu babu yake anaitwa Faqih Tahir bin Faqih Nur bin Faqih Ahmad bin Faqih kadha bin Faqih kadha. Kwa ndio wale wanajulikana vile vile kule wanaitwa Al Faqih. Hili kabila la Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi, hawa Maamawi walikuwepo kule Somalia na ndo wakaja huku.
Unajua tunazungumza hapa naanza kutishika.
Naam.
Kipi kinachonifanya mimi kutishika? Hawa Wasomali ndo tunaizungumza Barawa, alhamdulillah wametoka mashehe wengi sana, na sisi tumefaidika kutokana na mashehe wao.
Naam. Naam.
Tumemzungumza Sheikh Muhyiddin, tunamzungumza na yeye, lakini sasa yapata miaka 30 na
Naam.
tangu kupinduliwa kwa Siad Barre. Je, kweli kuna vitu vimebakia hapa maandishi? Maanake unajua penye mapigano kunakuwa na ufisadi mwingi sana.
Naam.
Hebu tuipige darubini kidogo hali ya ile Somali, maanake tuna kule Afrika Magharibi Mali, Timbuktu, unakuta Mali nako hazina nyingi za maandishi zimechomwa moto, zimepotezwa kabisa.
Naam. Kubwa. Naam. Naam, naam.
Sasa ndo nikasema ninatishika, je, huku nako kuna salama?
Swala zuri sana. Kwa ufupi, Somalia pana mambo mengi sana na wanavyuoni wakubwa sana toka wakati huo mpaka sasa. Hivi sasa nitakupa mfano wa mmoja katika wanavyuoni na ucha Mungu uliokuwepo.
Ndio.
Kuna mwanachuoni ambaye ni muhadith, mara hii alipokwenda hija amekutana naye, tukakutana tukasalimiana na mambo mengi akapita. Lakini baadaye nilipokuja kusoma baadhi ya vitabu vya tarehe nikamkuta katajwa
Huyu mwanachuoni.
huyo mwanachuoni na kuwa ni muhadith, sikuwa najua mimi.
Tayib, tayib. Aha. Ndio.
Lakini pia imetajwa huyu bwana ana miaka 40 sasa, muda wa miaka 40 hajawahi hata siku moja asifunge, kila siku anafunga isipokuwa siku za Idi tu, zile siku za haramu tu.
Aha. Zile za haramu. Yeye yuko katika somo tu.
Na sisi kule tulipokutana naye tulishangaa kwa sababu katualika mara tatu kule alipoteremkia wao katika hoteli na chakula mashallah, lakini wakati wa kula Yesu kumwona akila.
Ndio.
Wakati wa kula sikumwona hata mara moja.
Ukanotice sasa.
Sasa niliposoma nikasema wafahamu bwana, ukija kwa mambo ya maandishi yako utachoka wewe.
Na tayeb.
Wamejaribu kuchoma moto mengi.
Aha.
Hivi sasa alikuwa nawasiliana na baadhi ya watafiti kule katika haya masala ya kutafuta habari za Sheikh Abdul Aziz.
Mm, mm,
Akanitajia bwana mmoja akasema, hali tuliokuwa tunayo sasa hivi, mtu yoyote akitoka nyumbani kwake, basi kama ana kitabu maalumu, kitabu ambacho cha thamani hakiwezi kupatikana, hakijachapwa, inabidi lazima atoke nacho, hakiachi, kwa sababu ya kuhofia asije mtu akaja akachoma nyumba.
mm.
Kuna kitabu mimi nakitafuta cha Sheikh Uwesu, ni sherehe aliyofanya Sheikh Uwesu ya Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotunga yeye mwenyewe.
Ah, oh, ndio. Mm, mm, na
Sasa huyu bwana ananiambia baba yangu amekwenda kijijini, lakini akitoka anaondoka na kitabu. Kwa hiyo siwezi kufanyia scanning nikakutumia.
maana sinacho. Eh,
Sasa hapa inaonyesha wao wenyewe wana ihtimamu gani.
mm, mm,
Ukija katika masala ya kifikhi na nini, wana vitabu vya ajabu vya kiilmu vikubwa kweli kweli, lakini wanavihifadhi, wanajaribu bado kuvitunza na kutafuta njia mbadala.
mm, mm, mm.
Lakini sasa kutokana na hali iliyokuwepo kule, unaweza wakati mwingine wakasema kwa nini wasiskeni, kwa nini wasifanye hivyo? Haiwaruhusu ile hali, wako katika hali ya dhiki ngumu, na wengi wanaoshughulika mambo haya ni madarwishi.
Ngumu ngumu wana. Mm,
Sasa kuja mtu tena akatafuta skena afanye kazi hiyo, lakini alhamdulillah katika hizi vitabu tunayotaja vingine hata vya Sheikh Abdul Aziz nimevipata kwao na wamenitumia, wamenipigia picha japo kwa simu tu wakanitumia, sio scanning ile kwa mashine wala nini.
mm, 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 mm. Ndio.
Kwa hiyo jawabu la swala lako kuwa vitabu vipo, maandishi yapo na wanavyoni wapo.
Mm.
Kuna mwanachuoni ambaye kafariki hivi karibu na ndio Sheikh Uthman Hidik, yule kwa mwanachuoni mkubwa katunga vitabu chungu nzima, vitabu vyake tu mimi nilivyovipata vitabu vyake, nilipokwenda Maka nikakutana na wanafunzi wake, kawaambia nataka vitabu vyake.
Mhm.
Vitabu nilopata mie vinafika 20. Katika hivyo kuna kitabu juzuu 4 kawataja maulama wa kisufi tarehe zao toka wakati wa matabi'i mpaka zama zake.
Tulia hapo hapo. Umemtaja Sheikh Uwesu, nitataka kujua huyu ni nani, sawa?
Na
Halafu akasema wamewakuta mpaka matabi. Hebu kina sisi, maana kuna tabi na tabina, ndo nini hii? Na halafu umtajie kidogo huyu Aweso, maana naona si mpungufu katika ulimi wako kumtaja. Sahihi na
Sheikh Uwesu kwa hakika ni katika mashekhe zetu kwa upande wa tariqa kwa huko Afrika Mashariki, Tariqatul Qadiria kaieneza yeye na wanafunzi wake, na ndio maana tunamtaja sana, na tafiti bado inaendelea, lakini mpaka sasa nimepata vitabu 26 aliyotunga Sheikh Uwesu yeye mwenyewe, hali ya kuwa mamuridi wa tariqa, mashekhe wa kitariqa hawajui kama alikuwa ni mwanachuoni, wanajua alikuwa ni mtu wa dhikiri tu.
ndio. Mm, sahihi. Mm. Ye mwenyewe maanake hapa ndo nilikuwa nakutafuta, ndo yale ya Sheikh Abdallah na Sheikh Abdulaziz kwamba hawa wameshughulika na dhikiri tu, kumbe ni
Na ewa. Aha. Lakini la si kweli kama wameshughulika na dhikiri tu, ni wanavyuoni, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Mwenyezi Mungu hakumfanya wali kuwa ni mjinga.
Tayib,
Huwezi ukawa wali ukawa mjinga.
jinga na
Wali yoyote ni mwanachuoni.
wanachuoni. Tayib,
Kwa hiyo Sheikh Uwesu kasoma tena kwa wanavyuoni wakubwa. Sheikh Abdul Aziz ndo tunaendelea habari zake, na Sheikh Uwesu tutakuja na kipindi chake, lakini kwa kueleza tu hilo ndo ni.
na chake na
Tukija mambo ya tabiina, kuna tabaka ya masahaba.
tayib,
Masahaba ndo wale waliokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni Waislamu na wakaondoka duniani hali ya kuwa ni Waislamu.
bado Waislamu. Tayib,
Waliochukua kwa masahaba ndo wanaitwa tabi'i. Waliowadiriki masahaba wakasoma kwao, wale wanaitwa tabi'i.
saba.
Waliokuja wakasoma kwa matabi'i ndio tabi'i tabi'i. Alafu tunakuja tabi'i. Sasa ukija kwa maimamu wetu wanne, masahaba ushawajua. Ukitaka kujua tabi'i nani, ni Imam Abi Hanifa peke yake. Yeye ni tabi'i, yeye kadiriki masahaba.
Ustadh, hebu kidogo kidogo, naona tuko darasani na tunapokuwa darasani kuna akili zinakamata mara moja na kuna zinachelewa kukamata. Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuwa naye wakamkubali, Wakafariki Waislamu wale tunaambiwa ndo masahaba.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Masahaba. Naam.
Sasa kuna watu hawajamuona Mtume, wameona masahaba.
Naam. Masahaba.
Sasa hawa kina Uwais Qarni wanaingia hapa,
Sheikh Uwais al-Qarani, Sheikh Hasan al-Basri na wengineo wote wanaingia hapo.
Basri wanaingia. Sasa hapa imekuwa kama hisabu, sahaba tabi, halafu hakuna tabi tabi,
Tabi'i tabi'i, alafu tabi'i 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 tabi'i, ndo mpaka
tabi. Sasa hawa maimamu wanne hawa tunawakuta wapi?
Al-Imam Abi Hanifa yeye ni tabi'i, lakini Imam Maliki, Imamu Ash-Shafi'i wote hao ni tabi'i tabi'i, kwa sababu Al-Imam Malik yeye ndo mkubwa kuliko Imam Shafi'i.
Tabi Shafia,
Yeye hakudiriki masahaba, kadiriki matabi'i. Ushafahamu bana? Na Al-Imam Malik na Imam,
Malik huyo na akazikwa pale Baqi.
naam, ndio Imamu Darul Hijra.
Tayeb.
Kwa hiyo katika maimamu wanne aliyokuwa tabi'i na Imam Abi Hanifa peke yake,
Peke yake kawadiriki masahaba.
kawadiriki masahaba, yeye kawadiriki masahaba, lakini hao wote wengine hawakudiriki masahaba. Naam,
Tayeb, sasa hapa kidogo tumepata kitu hivi.
naam.
Sasa hapa tumemtaja mmoja katika maarufu ambaye ni tabi Uwais Qarni. Tukikaa mara tu tunaelezwa huko katika darsa, mara utaona chupu mtu kachomoza Uwais Qarni. Huyu nani hasa?
Huyu ni mtu mwema ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saidina Umar na Saidina Ali, mtakapokutana na mtu anaitwa Uwaisul Qarani mwambieni akuombeni dua.
Mtume hajamuona?
Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye Uwaisul Qarani hakuwa katika zama za Mtume, yeye kaja baadaye.
Ndio.
Ushafahamu? Kwa hiyo ilivyokuwa misafara inakuja ya hija, ikija Madina, Saidina Umar na Saidina Ali wanatafuta, wanauliza, na huyu bwana ni mtu wa Yaman, kwa anauliza katika misafara ya je, katika nyie kuna mtu anaitwa Uwaisul Qarani?
Ndio.
Mwisho akakutana naye akamwambia tuombee dua.
Akastaajabu.
Vipi? Akamwambia sisi tumeambiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia. Kwa hiyo hapa inaonyesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifahamu ghaibu.
Na
Ushafahamu bwana? Naam.
sasa hapa tumepata taaluma ambayo itatusaidia, na hivi ndo tunaiona tarehe yetu ya Kiislamu namna ilivyojengeka.
Naam.
Haijazuka tu kwamba wakatokea watu zama baada ya zama ndo wakaitengeneza, lakini mgawanyiko wake unatokana naye Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Allahumma salli.
Sasa kuna hili jambo jingine tunampata sasa Sheikh Abdulaziz Abdul Ghani Al-Amawi, huyu asili yake Bani Umayya, sawa.
Naam.
Sasa kunia yake kuna nini? Abu Burhan.
Naam.
Jina la Burhani halikupokelewa katika majina Bani Umayya, sawa.
Naam. Naam.
Sasa pereje Sheikh Abdulaziz akalibeba hili, na kule tena kuna Abu Shamsi ulizungumza vile vile, na Burhani ni mtoto wake mkubwa, anakuwa kasoma.
Naam, naam.
Na hapa ndo umesema hawa Wasomali namna walivyo, na yeye kabila lake, yani ni silsila mnyororo wote wanakuwa wasoma.
Naam. Wote wanavyuoni. Naam.
Hebu tuweke sawa.
Kweli ukiangalia katika tarehe ya Bani Umayya, jina la Burhani si jina linalotumika.
Naam. Tayeb.
Ushafahamu bana? Lakini hilo kalijibu mwenyewe Sheikh Abdul Aziz.
Aha.
Anasema huenda akauliza mtu kuwa nimempa mwanangu jina la Burhani, hali ya kuwa hili jina la Burhani si maarufu katika Bani Umayya. Akasema kwa sababu yeye Sheikh Abdul Aziz katika safari zake alikutana wakati mmoja na mwanachuoni mmoja anaitwa Burhanuddin Al-Hanafi. Huyu alikuwa ni mwanachuoni wa Kihanafi. Anasema ikawa baina yangu mimi na yeye tukawa tunazungumza, tunajadiliana ilmu na masaili mengi. Akasema nikavutika naye sana kwa kuona ilmu yake yule bwana, nikaweka nadhiri wa nikipata mtoto nitampa jina la Burhani.
Tayeb, tayeb. Ndio huyu mtoto wake wa kwanza akampa jina ile.
Akampa jina hili la Burhani.
Tayeb, tayeb.
Lakini pia hapo hapo sasa unaweza, kuna mambo mawili hapa ya faida.
Aha.
Faida ya kwanza, Sheikh Burhani, hilo jina la Burhani si jina lake, ni lakabu yake. Jina lake ni Suleimani.
Ndo jina lake hasa.
Ewa.
Oh.
Na hilo kasema mwenyewe Sheikh Abdul Aziz sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kaandika mwenyewe tarehe ya kuzaliwa mwanawe, na hii ni kitu ambacho zama zetu sasa hivi hatuna utamaduni huo, tumezoea au tumetosheka na vyeti vya kuzaliwa basi.
Hakuna. Birth certificate.
Lakini Sheikh Abdul Aziz kaandika tarehe za kuzaliwa watoto wake wote, tena kamtaja tarehe ya kuzaliwa mtoto wangu Suleiman al-Mulaqab Burhani ni siku fulani, tena mpaka saa kaandika kazaliwa asubuhi saa 1
Na
mwezi kadha tarehe kadha. Tena kaandika wakati anazaliwa mimi sipo, lakini niliacha maagizo kwa mtu fulani afanye kadha, kaandika mwenyewe.
Mwenyewe.
Hii ni faida ya kwanza. Kwa hiyo huyu Sheikh Burhani tunatumia jina la Burhani kwa sababu ndo kashtahar, lakini jina lake ni Suleiman. Sehemu ya pili ambayo yeye mwenyewe kaeleza masala hayo, kuna abiati katika mashairi aliyotunga Sheikh Abdul Aziz katika diwani yake, ni abiati alizomtungia mwanawe huyu Burhani alipompa juba, kalimpa zawadi juba, kisha akamtungia mashairi beti 4.
Burhani
Mule ndani kwanza akamtaja kwa jina la Suleiman, mwisho akamtaja kwa jina la Burhani. Faida ya pili ambayo tunaweza tukaeleza kwa ufupi, umesema hapa katika Bani Umayya jina la Burhani si kawaida kutumia majina yao, ndo kama hivyo Abdul Shamsi na mengineo. Je, vipi Sheikh Abdul Aziz kafanya hivyo, kachunga hilo kuwa na hapo tena tunasema kishipa kimempiga, kuwa na yeye katika watoto wake amewapa majina ya Bani Umayya kikweli kweli. Sheikh Abdul Aziz anaye mtoto anaitwa Abdul Shams. Sheikh Abdul Aziz ana mtoto anaitwa Harb.
Vita hivyo.
Maanake Harb baba yake Abu Sufyan.
Sufyan.
Na ili jina la Harb, Saidina Ali alipopata mtoto wa kwanza alitaka kumwita Harb, Mtume akamwambia huyu Hasan.
Na
Akapata mtoto wa pili akataka tena kumwita Harb, akamwambia huyu Hussein. Akapata mtoto wa tatu akataka kumwita tena Harb, akamwambia huyu Muhsin, ndo akafariki mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo Sheikh Abdul Aziz anaye mtoto anaitwa Harb na anaye mtoto anaitwa Abi Sufyan.
Harb Hapa ndo kati ya gia ya mwisho.
Lakini wote hawa wamekufa katika uhai wa Sheikh Abdul Aziz wote.
Na mwenyewe kawazika mwenyewe.
Maanake hao wote wamezaliwa baadaye. Mkubwa ni huyu Sheikh Burhani, sababu Sheikh Burhani na Habib Ahmad bin Sumait wamezaliwa mwaka mmoja, ila hao wengine wamezaliwa baadaye 1303, 1304 na 1305.
Unajua kuna kitu tunapoteza sasa hivi kama hicho cha kuandikwa tarehe mtu za familia yake.
Naam. Naam.
Wengine walikuwa wanaandika tarehe ya familia yake. Tuna mzee mmoja jamaa yetu na wale watu wa mtaa wote pale, ulikuwa mtaa wa Funguni, akizaliwa mtoto anaandika mtoto wa nani, ikifanywa harusi, harusi ya nani anaandika, alofariki ni nani anaandika.
Mashaallah. Anaandika.
Ilifika katika kitabu chake na watoto wake wanacho mpaka leo, nafika miaka 30 alifanya jambo hili.
Mashaallah.
Sasa kuna kitu kimoja kizuri hapa umekitaja ambacho sasa hivi tunakipoteza.
Naam.
Zamani ilikuwa mimi nikisikia jina Hamadi mfano pale pale najua huyu ametokana na kisiwa cha pili, lakini nikisikia Makame nikasikia na Pandu najua huyu yuko Unguja. Sasa imepotea, imepotea.
Imepotea. Naam.
Na kumbe hii si kwamba watu walijifanyia tu, lakini hii ilikuwa ni kukopi ambao ni katika kujitambulisha.
Naam. Naam. Naam.
Sasa shekhe, kuna jambo hapa. Huyu Sheikh Abdulaziz sasa anaanza si kutukoroga, hatukorogi, lakini anaanza kutuonyesha misimamo yake ya kinamna, kwa sababu kuchukua Bani Umayya, walikuwa hawa watu wa Bani Umayya baada ya kuja dola la Abasi wakawa wanajificha wanajificha, na yeye kaja katika hizi miaka karibuni hii yaani karne ya 19 miladia, sio?
Naam. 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 Naam.
Unakuta sasa yeye anajinasibisha na anajilabu.
Naam.
Hapa tunaona mengine. Watazamaji wetu, tunasema hivi, Sheikh Burhani, Sheikh Abdulaziz Tunakuwa na kipindi zaidi ya kimoja.
Naam.
Na kwa sababu gani tuna kipindi zaidi ya kimoja? Tunaanza kuona ile lugha ya Kiingereza wasema mikingano, controversial. Tunahisi anakuwa nazo, lakini je, zilikuwa mbaya au zilikuwa zina faida? Tutaanza kuziona na tunaanza kumwona huyu mtu alikuwa na mambo, watu wengine wanasema kabla ya wakati wake, yani alifanya mambo kabla ya wakati wake, na alitofautiana na wenzake, si kwa mabaya, lakini kwa mema.
Naam. Naam. Kabla wakati wake. Naam.
Hebu tuchukue suala hili la mwisho kidogo, tuchukue kwa ufupi tu, tumtizame kwa ufupi tu, kazaliwa wapi na kasoma wapi, kwa ufupi tu, ili tunafunga kipindi kwa leo.
Naam. Aha.
Hapa hatujui, lakini naamini kuna vitatu vingine vinakuja, hatujui, lakini naamini tuna vitatu vingine. Tusimame hapo.
Naam.
Tayib, na
Haya, kwa ufupi tu Sheikh Abdulaziz katika masala ya kuzaliwa kwake kuna marefu sana, lakini kwa
ndio tuende kwa ufupi.
ufupi walivyoeleza wanavyuoni wengi, kwa akazaliwa tarehe 15 fungu 6 1250. Kusoma kwake amesoma kwao takriban toka kuwa kwake mpaka kufikia umri wa miaka 16 amesoma kwao. Baadaye akaja zake Unguja, akaja Unguja baadaye, maanake miaka 16 akamaliza kusoma kwa mashehe, akashika kazi ambayo tutakuja kuieleza huko mbele.
Sawa.
Akaja Unguja akasoma na kwa Sheikh Muhiddin, lakini naam, lakini kwa Sheikh Muhiddin baada ya kufanya tafiti sijaweza kupata hasa kwa muda ambao mkubwa aliosoma kwa Sheikh Muhiddin inavyoonekana, kwa sababu yeye kaja tu kwa muda mchache aliokuja tu, ghafla akapelekwa Kilwa wa kadhi, karudi kutoka Kilwa kashika ukadhi wa Unguja, akaendelea na misafara kwenda huku kwenda huku.
Kwa hivyo yeye ni katika wanafunzi wa Sheikh Muhiddin. Tayib. Kilwa. Ndio.
Sasa inavyoonekana kuwa ni muda mdogo ambao aliopata kwa Sheikh Muhiddin, lakini pia kasoma kwa sababu yeye mwenyewe anataja.
Tunachukua kwamba kasoma kwa Sheikh Muhiddin, lakini hata tukifanya utafiti kwa ithibati tupokuja kuona kazi alizopewa na yeye kazi yake aliyofanya, mambo yake aliyofanya, hawezi kuwa kakaa kwa muda mrefu kwa Sheikh Muhiddin, ila tu ananasibishwa na Sheikh Muhiddin.
Naam, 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 na Sheikh Muhiddin.
Tayeb.
Naam,
Sasa kuna jambo moja, hebu tuliangalie hili na tunaliangalia tunapata somo gani?
naam,
Naweza kusema hii ni sambusa au triangle. Tunampata Sheikh Muhiddin, Sheikh Abdul Aziz, tunampata na Habib Ahmad.
naam,
Hawa wawili wamezaliwa Barawa, wakaja hapa wakatoa mchango mkubwa.
naam, naam,
Huyu mmoja akazaliwa visiwa vya Komoro.
naam,
Hapa tunaona kitu gani? Hapa tunaona kitu gani? Maanake unajua unapofanya utafiti unaangalia hapo hapo kinakujia, hapa kuna kitu hapa. Hawa na kusoma kwao, tukimsoma Habib Ahmad kaenda mpaka Istanbul, wote wamekwenda Maka wamesoma, lakini sasa hawa kiasili hawajatokea hapa.
naam, naam,
Halafu walikuwa wakisema Kiswahili vile vile, walisomaje kwa muda mfupi? Tunaona shairi lake aliloandika kwa Kiswahili Sheikh Muhiddin.
naam.
Hebu tuone hapa tunafahamu nini kinatupitikia kitu gani?
Kwa hakika kwanza tunatakiwa tumpongeze Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi kwa sentensi yake uliyosoma mwanzo wa mashekhe watatu hawa ndio maulama wakubwa waliokubalika au wanaojulikana katika maulama wa Kisuni.
Na ndio Sunni dhahir.
Na kama ulivyosema kuna haja na huenda ndo inatupitikia na tunaifanyia kazi kuwa kuna jambo gani lilowafungamanisha watu watatu hawa na mpaka Sheikh Abdullah kaja kusema vile, kwa sababu wanavyuoni ni wengi, wako ambao walikuwa wakubwa, wadogo, wa saizi, wote wapo, lakini kwa nini Sheikh Abdullah akasema hawa watatu?
Ndio ndio akawachagua hawa watatu. Tayib,
Kwa hiyo kwanza kuna kazi ya kufanya kuichambua hili, lakini kwa haraka haraka ukiangalia kuna mambo makubwa yaliyofungamana na hawa watatu.
ndio
Ukitizama kwa upande wa kusoma, wote wamesoma kwa mashekhe wengi, isipokuwa Sheikh Muhiddin hatukupata kuwajua mashekhe zake.
Taarifa zake finyu kidogo.
Lakini ukiangalia Sheikh Abdulaziz Lamawi ana mashekhe wanafika 10.
Habib Ahmad ana mashekhe wanafika 16. Ukiangalia vitabu aliotunga, Sheikh Muhiddin katunga vitabu vinafika 7. Habib Ahmad katunga vitabu vinafika 7. Sheikh Abdul Aziz katunga vitabu vinafika 44.
Usiguse hivi, usiguse hapa. Hapa tutakwenda kwa vipindi, maana hata mimi nimesema ana vitabu vingi, lakini vilivyobakia ni viwili, na ni kweli.
Ewa.
Tayeb,
Ukiangalia pia umri walioishi, Sheikh Muhiddin kaishi umri mrefu, kaishi miaka 86.
ndio.
Sheikh Abdul Aziz na Habib Ahmad wameishi miaka 66. Ushafahamu umri, safari walizokwenda.
Umri, naam.
Manake haya ni mambo ambayo utapata linki, wote hawa wana linki na Maka. Habib Ahmad kazidi yeye amepata linki Hadhramout. Ukija kwa Afrika Mashariki, kila mmoja alikuwa ameshtahar kwa zama zake.
Naam.
Wakati wa Sheikh Muhiddin akitambulika Sheikh Muhiddin, wakati wa Sheikh Abdul Aziz akitambulika Sheikh Abdul Aziz, lakini Habib Ahmad katambulika zaidi nje, kwa sababu Habib Ahmad kwanza akapata nafasi ya kwenda pahala ambapo ilikuwepo daula ya Kiislamu, kwa hiyo anajulikana mpaka kule. Lakini kwa upande wa Maka, Sheikh Muhiddin akitambulika, Sheikh Abdul Aziz akitambulika, ambaye amekutana na wanavyuoni kule, tutakuja kuwaeleza.
Tayeb.
Lakini Habib Ahmad Hadhramout kapata zaidi Hadhramout kwa sababu ni kwao, kwa hiyo kajulikana.
Ndio
Lakini ukiangalia pia kwa upande mwingine, tukitizama utajo wao kwa sasa hivi, kwa haraka ni rahisi mtu kumtambua Habib Ahmad kuliko Sheikh Muhiddin na Sheikh Abdul Aziz.
kabisa.
Kwenye mtandao tu ukiandika majina yao hawa watatu, basi utapata habari nyingi za Habib Ahmad kwa sababu kajulikana zaidi kuliko Sheikh Muhiddin na Sheikh Abdul Aziz.
Zabib Ahmad zaidi. Na
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu amempa ilhamu kubwa Sheikh Abdullah Saleh kuja kutamka au kuandika maneno kama haya, kuwa hawa ni wanavyuoni wakubwa. Maanake ukiangalia kuna Sheikh Abdullah Bakathiri pia mwanachuoni mkubwa, lakini hawa wanafunzi wa Habib Ahmad.
na mwanafunzi wa Habib Ahmad.
Aiwa.
Tayeb, tayeb.
Lakini ukiwatizama hawa, kila mmoja ana nafasi kubwa katika kila nyanja utakayomweka. Ukimweka katika ilmu, ukimweka kadhi, wote ni makadhi hao, lakini walichozidiana ni vyeo tofauti. Sheikh Muhiddin alikuwa ni mwana diplomasia, lakini alikuwa msuluhishaji zaidi. Habib Ahmad ni kadhi tu, hakupewa kazi nyingine yote zaidi ya ukadhi. Mambo ya usuluhishaji ni mambo kwa daraja ile ile ya ukadhi.
Na ni kadhi aliochukua nafasi ya muda mrefu ambaye hatufikirii kama atatokea
Ewa, yeye Habib Ahmad ameshika ukadhi miaka 41.
41.
Sheikh Abdul Aziz kashika ukadhi miaka 38.
Naona mambo
Sheikh Muhiddin kashika ukadhi miaka 31. Lakini Sheikh Abdul Aziz kahudumikia daula kwa miaka 48.
Dola
Ukadhi 38. Lakini ambaye hii sasa ni ya kuhudumikia kwa safari tofauti alizotumwa za kidiplomasia, za kusuluhisha. Kashatumwa hata kwenda kununua meli
mbali ya mkaa.
mbali ya mkaa. Ndio nikakwambia kuna mambo mengi hapa.
Allahu akbar. Naam, naam.
Sasa haya yote ndio kasema katika kila pande kila mmoja ana nafasi yake na kuna mambo wamefanana.
Ndio.
Lakini pia kuna tofauti, huyu kwa hivi, huyu kwa wanafunzi. Ukija mwenye wanafunzi wengi kuliko wote ni Sheikh Muhiddin Qahtani kuliko Habib Ahmad.
Naam,
Ushafahamu bwana? Japo kwa Habib Ahmad anajulikana zaidi, lakini wanafunzi idadi ukiwahesabu wale waliokuwa wakisoma hasa sio wakihudhuria
ndio. Na hawa wanafunzi nao wametoa wanafunzi vile vile, kafanya kazi nzito.
wanafunzi. Na ushafahamu Sheikh Muhiddin ana wanafunzi wengi. Sheikh Abdul Aziz wanafunzi pia anao, si kidogo. Maana Sheikh Muhiddin wanafunzi wake wanafika 10.
Sasa aliwasomesha kwa njia ya satellite. Maanake hapa tunaambiwa kwamba alikuwa hasomeshi.
Hasomeshi sana ilikuwa. Naam.
Tayib, watazamaji wetu, kwa kweli tukiwasoma hawa maulamaa wetu tunasikia raha, na tupende zaidi kusoma tarehe na kuisoma sira Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Allahumma salli alayhi.
Tunaposoma unasikia raha, na yule anakueleza unasema usimalize, utatunyima. Sheikh Abdulaziz, tunajaribu, tumesema kwamba tunajaribu kwa kadri tunavyoweza kwamba hajatendewa anostahiki yeye kutendewa.
Naam. Naam.
Sasa tumeanza leo, huu ni utangulizi, mukaddima, ni introduction hii fupi, lakini tunafahamu mengi, na unapotaka kumsoma yeye inabidi huisomi tarehe kama unasoma gazeti.
Naam.
Ni lazima uwe na kalamu kwa sababu ya ile miaka. Sasa ile miaka ndio itakuja kukuelezea na kufahamu, kwa sababu tunapoingia katika upande wa pili katika kipindi chetu hapa kuna mgongano wa kwamba ni kijana mdogo sana anapewa ukadhi, huko kwao alisoma vipi, alifahamu vipi?
Naam. Naam.
Na hapo vile vile tutakuja kuona kwamba mbona leo wasoma leo hakuwa nakipata kitu kama hichi ambacho nyenzo ni nyingi, kompyuta, reference, nini, library iko katika simu yako, lakini hawa waliwezaje kwa kipindi chao wakaweza kusoma na kuandika?
Naam.
Ustadh, tuna mengi, inshallah tutaendelea na tutaendelea vile vile.
Naam.
Tunawaambia watazamaji wetu tuko Rajabu, tukitoka Rajabu Shabani, tuka Shabani Ramadhani, tutaendelea vile vile na Ramadhani. Tutakuwa na kipindi chetu vile tunakitaja kipindi chetu Imani na Ramadhani, Imani na Ramadhani, insha Allah ndani ya siku 10 za Shaabani tutakiingiza hichi kipindi kwa kukuhimizeni kukitizama ili mpate muunganiko ambapo huku tunakokwenda mbele.
Imani na Ramadhani.
Ustadh, nakushukuru, jazakallah khair.
Jazakallah.
Malik, nakushukuru kwa kazi kubwa uliotufanyia hapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alhamdulillah tangu kuanza vipindi hivi 20 umeme haujawahi hata kukonyeza. Saa zote tunao, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Inshallah hadi wiki ijayo, alikuwa akiongoza kipindi hichi si mwingine ila ni mimi Hamza Zubeir Rijal, nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.